Mambo vipi?
Shwari bwana, hongereni lakini pia poleni, mmeshinda goli moja dhidi ya EF.
Fresh kabisa.
Maneno yamekuwa mengi sana. Tatizo kubwa ndani ya klabu ya Simba ni nini?
Kwanza tumshukuru Mungu, mechi ile iliisha na tuliweza kupata point moja. Tunajua kwamba ilikuwa ni mechi ngumu, hata ukiangalia the way EF walivyocheza ilikuwa ni ngumu sisi kupenya na kupata matokeo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kupata ushindi wa hilo goli moja na goli ambalo limetupa pointi tatu. Kikubwa ni kwamba tunajua kwamba kwenye kikosi chetu toka Singida, mechi ya Singida kama mlivyoiona matokeo yake, na kikosi chetu pia kilipambana uwanjani, lakini bado kulikuwa na mambo mengi ambayo hayako sawa kwenye kikosi. Tunaona wachezaji wetu wengi wanaumia, tunaona injury, tunaona Banda alipata goli then baada ya pale akapata injury mechi na EF. Tumeona Sako anafunga goli afu anapata injury. Kwa hiyo kidogo ndio maana unaona taharuki ni kubwa kwa mashabiki. Leo unakuta mchezaji huyu yuko kwenye plani ya mwalimu, kesho anakuwa hayupo kwenye plani ya mwalimu. Mchezaji anaumia mazoezini, mchezaji anaumia uwanjani. Kwetu sisi kama mashabiki inatufikirisha, kwa sababu msimu uliopita tulitoka kwenye hali kama hiyo ambayo tulikuwa tunapata injury za kila wakati. Tulikuwa tunapata wachezaji kila wakati wanaumia, na kikosi chetu kikaenda msimu tukakosa ubingwa ambao tungeutetea kwa mara ya tano. So zile dalili za msimu uliopita zinaanza kuonekana sasa hivi msimu huu kidogo inatupa taharuki na inatupa ndio maana unaona mashabiki wanalalamika. Kuna makosa ambayo yanafanyika, nafikiri kwa upande wa viongozi wetu pia wanachelewa kuleta makocha. Leo tumeona wametangaza kocha wa magolikipa, is okay, lakini wamechelewa kuja. Tunaona kocha wa fitness bado wanachelewa kuja. Mgunda yuko pale ana kikosi, kikosi kinafanya vibaya, tunamlaumu Mgunda sometimes, lakini umempa Mgunda nini? Umempa Mgunda nyenzo zote za kufanyia kazi, kwa hiyo nyenzo zinakuwa hakuna. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba, ukiona mashabiki wanalalamika, kuna wakati tunawatetea viongozi wetu kwenye mitandao ya kijamii, kuna wakati tunawatetea wachezaji wetu kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo mimi ni kinara, mpaka inafikia mashabiki wengine wanaanza kulaumu na kusema kwamba sisi tunalipwa, tunapewa pesa, ndio maana hatusemi yale mabaya ambayo yanafanyika. Sio, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye klabu vinatufanya tufikirie zaidi, vinatufanya kuturudisha kwenye machungu, tunaumia na tunateseka sisi kama mashabiki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinaturudisha nyuma ndio vinafanya sasa hivi kelele za mashabiki ni nyingi. Tunataka tuambie mashabiki wenzetu au tuambie viongozi wa Simba kwamba vitu ambavyo vinafanyika vinaleta taharuki kwa watu. Hawasemi kwa nini wanachelewa kutuletea makocha maybe wa viungo, makocha wa magolikipa, kocha mkuu, kwa sababu tuliambiwa Mgunda na kaimu. Maana kama Mgunda na kaimu means kwamba alitakiwa aletewe kocha mkuu. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika vinatuumiza. Hiyo ni kwa upande wa viongozi. Lakini kwa upande wa wachezaji pia unaangalia. Unaweza kusema ni lawama kwa viongozi au ni lawama kwa wachezaji. Tuna wachezaji ambao ni tunajinasibu kwamba ni wachezaji wakubwa, lakini kuna vitu vingine wanavifanya uwanjani vinakuwa ni sio wachezaji professional wanapaswa kufanya. Kuna makosa ambayo yanafanyika kwenye kikosi chetu, wachezaji wanafanya makosa ambayo yanatugharimu wakati mwingine. Hatuwatii pressure, ila tunafanya kuwakumbusha sisi ambao tunawateteeni nyie na kuwapenda wao kila wakati na kuwafanya wao waonekane kwamba wako safi, lakini kuna wakati mwingine wanatukosea pia. Wanafanya makosa ambayo yanafanya wanaigharimu timu. Unakuta timu inapata nafasi nyingi, wanashindwa kutumia nafasi wanazopata. Inawezekana ni sehemu ya mchezo, inawezekana ni pressure mchezo, lakini kuna vitu ambavyo sisi haturiziki navyo. Unaweza kukuta mchezaji mmoja akafanya makosa ya kujirudia kila wakati. Kwa nini anafanya makosa yale? Ina maana viongozi wetu wapo hawasemi, hawaongei na wachezaji wetu. Wale wachezaji wako pale kwa ajili yetu sisi. Wale wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa kwa ajili yetu sisi. Tunasema tuna wachezaji wakubwa wa kimataifa. Wachezaji wa kimataifa wanatufanyia nini sisi wana Simba? Kwa hiyo tunahitaji angalau watupe furaha, tupate furaha. Leo tunaweza tukarizika timu yetu icheze pale na timu yoyote ile, hata icheze na Ndanda, lakini timu hata ikifungwa na Ndanda, lakini tunaona mpira uliochezwa uwanjani ni mpira mzuri. Sisi tunaitetea timu yetu na wala tunawasifia, na tunajua kweli timu imecheza, lakini imepambana, lakini imefungwa, sehemu ya mchezo. Lakini kuna vitu vingine unaviona vinafanyika, makosa ambayo ni ya ajabu ajabu, hatuelewi. Kwa hiyo hivyo vitu vinafanya sisi vinaturudisha nyuma kama mashabiki. Kwa hiyo tunachotamani kuona ni kwamba kwa mfano mechi na EF tumecheza juzi.
Kikosi kilichopo uwanjani ndio hicho hicho kilichopo uwanjani ambacho ni kizuri. Hakuna mchezaji ambaye aliyoko benchi anaweza kuja kubadilisha mchezo ndani ya uwanja. Kwa hiyo hivyo vitu vinatufikirisha. Ina maana tunatamani kuona mabadiliko makubwa yanafanyika kwenye kikosi chetu kuelekea michuano ya kimataifa na kwenye ligi, kwa sababu tunataka ubingwa. Ubingwa tunaupataje? Tayari tumeshapoteza mechi moja. Tuna draw kadhaa. Tunaona wenzetu wako mbele wanatuacha. Na sisi kama mashabiki tunaanza kuona sasa yale machungu ya msimu uliopita yanarudi. Msimu uliopita tulisema timu yetu labda fatiki, imechoka misimu minne, timu ilikuwa inacheza, inachukua ubingwa, inacheza michuano mingi, labda wachezaji wamechoka. Lakini na msimu huu tunasema nini? Kinachotokea sasa hivi ni tumeanza msimu vizuri, tumeenda vizuri, tumedominate mpira, tunacheza vizuri, tumedominate ligi, I mean kwamba tumekaa kwenye msimamo juu mara kadhaa, lakini sasa hivi unaona tunashuka. Kwa nini tunashuka? Kwa hiyo tunaona kwamba tuna kikosi ambacho kinaweza kupambana ndani ya uwanja kikatupa matokeo. Lakini tunapokuwa tunasikia habari zingine za kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye klabu yetu, kama mashabiki hatuwezi kuwa tunafurahia na kusupport kile kitu ambacho kinafanyika kila wakati. Tunatamani kuona mabadiliko makubwa yanafanyika. Tunaenda dirisha dogo, tunafanya nini? Sasa hivi unakuta wachezaji bora na wazuri wote wako kwenye timu zingine. Je, sisi tutafanya nini? Kwa hiyo tunaomba, tunajua viongozi wetu wanatusikia na wao wanajua sisi mashabiki tunaumia kiasi gani. Tunatamani kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi. Ina maana Simba bila Chama, Simba haichezi. Ina maana Simba bila Chama hatupati matokeo mazuri. Kwa nini? Tunahitaji wachezaji wenye quality kubwa, tunahitaji wachezaji ambao ni bora watakuja kupambania kikosi chetu. Tukiona wachezaji wanacheza 11 uwanjani, tukiangalia pale benchi tutaona mchezaji anakuja kubadilisha mchezo. Mechi na EF, utamleta nani pale akabadilisha mchezo? EF amekaa nyuma amejidefense. Nani wakwenda kufungua? Nani yuko benchi anaweza kuja pale akaweza kubadilisha mchezo? Hakuna. Huu ni ukweli kabisa. Na sisi mashabiki kila siku tunatetea, kila siku tunaona vinavyofanyika. Lakini kuna wakati mwingine inafika sasa na sisi tunapata hofu. Tunapata hofu, tunaumia. Kuna wakati tunazisupport hizi timu, tunazihangaikia hizi timu sisi wenyewe, maybe kwa gharama zetu tunaenda huku na huku na huku. Hatujalazimishwa, ni furaha yetu. Na pale ambako unapoteza furaha yako lazima uipambanie furaha. Na kuipambania ndo kama hivi. Tunawaomba viongozi wetu wanapotusikia, inawezekana wakaona kwamba tunakosea au tumepitia njia ambazo sio sahihi kuwafikishia ujumbe, lakini tunaamini kwamba ujumbe utafika. Sio wao tu watusikie, pia na wachezaji watusikie kwamba sisi wana Simba tunataka matokeo mazuri. Baadhi ya wachezaji wetu wanatugharimu, tunasikia rumors kibao, wachezaji wanafanya hiki, wamefanya hiki. Hatutaki kusikia vitu kama vile kwa wachezaji wetu. Tunataka tuone wachezaji wetu wanaipambania timu yetu. Tunaona kwa mfano labda mfano mashabiki wa Yanga, wachezaji wao wanapofanya vibaya wana harass, hawana kuwabembeleza, hawana cha nani wala nani. Ndio maana unaona sometimes hawafanyi vitu, wanapambania timu yao, maybe wanapambana uwanjani na nini. Lakini sisi wachezaji wetu kila siku, mchezaji fanya viatu, acha mchezaji, usimseme, mwache. Hapana. Nafikiri sasa hivi ni wakati wa wao kuipambania nembo ya Simba, wajue Simba ni timu kubwa, Simba ni brand kubwa, Simba inatakiwa ifanye vizuri kimataifa, ni timu ambayo imefika pale ilikofika ili angalau tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba viongozi wetu waangalie, wachezaji wetu waangalie, waipambanie Simba, na sisi tunataka tuone timu yetu ikifungwa turizike. Yes, timu imefungwa kimpira, timu imefungwa uwanjani. Sio kwamba kunakuwa na makosa ambayo maybe imefanywa na viongozi, labda upande wa viongozi au upande wa wachezaji.
Agnes Daniel, mmoja kati ya mashabiki nguli kabisa wa Simba. Simba mlikuwa na imani kubwa sana na kocha Juma Mgunda na amewafanyia makubwa tayari. Kwa hivi sasa mnaona kama timu inaanza kushuka performance, ni dhahiri shahiri kwamba mmeanza kukata tamaa na uwezo wake kwamba amefikia kikomo.
Sisi hatujakata tamaa na Mgunda. Kikubwa ambacho tunakilalamikia ni kwamba Mgunda yuko pale, mmempa nini ambacho kinaweza kumfanya Mgunda tukamlaumu direct kwamba we Mgunda ufanye hiki ufanye hiki au kikosi kipo hivi. Mgunda yuko Simba hana kocha wa magolikipa. Mgunda yuko Simba hana fitness coach. Kocha leo una kikosi hiki, kesho una kikosi kingine. Huna first 11. Leo mchezaji huyu anaumia, kesho kutwa anaumia. Kwa sababu gani? Inaweza ikawa ni wachezaji hawako fit, hawana mazoezi ya kutosha. Ukiangalia mechi na Singida, Banda kafunga goli kapata injury. Mechi na EF, Sako kafunga goli Kidogo hawajaweza tena kuendelea kucheza. Kwa nini? Inaonekana kwamba utimamu wa mwili kwa wachezaji wetu ni mdogo, na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba viongozi wanachelewesha kuwaleta wale ambao wanapaswa kuja sisi tumuone Mgunda anafanya kazi nzuri au tuweze kumsema Mgunda anafanya kazi mbaya. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunakilalamikia leo, mpe Mgunda wachezaji wazuri ambao wanaweza kupambana uwanjani. Mpe Mgunda vile vitu ambavyo vinahitajika. Kocha wa magolikipa tunashukuru leo amekuja. Mpe Mgunda kocha wa viungo. Alafu leo tunaweza kusema sasa Mgunda ni kocha mbaya, Mgunda ni kocha ambaye hafai. Lakini kwa kikubwa ambacho sisi tunakijua ni kwamba tuliambiwa Mgunda anakuja kukaimu. Maana kama anakaimu yeye sio kocha mkuu, maana kocha mkuu atakuja. Na hicho ndio ambacho tumekishikilia mpaka sasa hivi. Lakini tungeambiwa kwamba Mgunda ni kocha mkuu, okay, tungeongea kitu kingine sasa hivi. Lakini kwa sababu tumeambiwa ni kocha anayekaimu, maana yake anapaswa kuletea kocha mkuu na kocha mkuu anapaswa kuja, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi tunasikia na juzi tumesikia ameongea jana nafikiri ameongea Matola akasema kwamba yeye anaenda kusoma. Maana kama Matola anaondoka pale anabaki Mgunda, Mgunda ndo atabaki kuwa kocha msaidizi na kocha mkuu anakuja. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunavizungumza. Mgunda umempa timu, mpe kila kitu kilichokamilika ili sisi tujue ni wapi tunamlaumu Mgunda au ni wapi Mgunda anakosea au anapatia sehemu gani.
Kwa kauli moja, pigo naliona liko wapi? Kumkosa kocha mkuu, kumkosa kocha msaidizi au kukosa kocha wa viungo?
Kwa sasa hivi ambacho wengi tunakilalamikia, ndio maana hata leo kocha wa magolikipa alipotangazwa watu bado hawajatosheka mioyoni mwao. Tunahitaji kocha wa fitness, tunahitaji kocha wa viungo. Wachezaji wetu hawana utimamu wa mwili, wachezaji wanaumia kila wakati. Tunaona leo, ndio maana nakwambia Mgunda leo anapanga kikosi hiki, kesho kikosi kinabadilika, mchezaji kaumia mazoezini, mchezaji huyu kaumwa. Inawezekana kwamba huyo mchezaji kaumwa au kaugua ni kwa sababu gani? Unakuta kuna mchezaji anaumia, hakuna hata mbadala wake. Kapombe aliumia, akaja akaumia na Mwenda. Mwenda akaumia baadaye ya Kapombe. Japo Kapombe alirudi lakini hakuwa bado yuko fit. Ila unaona kabisa kwamba kuna mchezaji akiumia hakuna mchezaji mwingine mbadala. Kwa nini? Inawezekana pia kwenye usajili wetu wa kuchagua wachezaji pia sio mzuri. Nafikiri ni wakati wa sisi sasa kuona kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa kubadilika pale, na tunamtaka kocha wa viungo ili kwamba wachezaji wanapokosea uwanjani au kuna vitu vitakavyofanyika kama vinavyofanyika sasa, tujue tunani tunamlaumu moja kwa moja. Kwa sababu sasa unaangalia mchezaji anaumia, nini kinamfanya mchezaji aumie? Mbona mwanzoni tulipokuwa tumeanza msimu na kocha wa viungo tunaona kikosi kipo vizuri, haya mambo hayatokei. Kwa hiyo direct lazima tutaenda kuwalaumu viongozi wetu kwa sababu wanachelewa. Wanajua kabisa tangu kocha mkuu ameondoka, kaondoka na kocha wa viungo, kaondoka na kocha wa goalkeeper, tumeona kabisa kwamba kuna mapungufu ya muda mrefu. Muda wote huu wamevuta kusubiria nini? Kwa nini wanachelewa? Kitu gani kinawazuia wao kuleta au makocha mapema zaidi? Kwa hiyo lazima tuwe na maswali na tunajiuliza maswali. Ni kweli viongozi wetu tuko serious, wanatutafutia furaha au wanataka tuendelee kulalamika? Kwa maana sisi hatutaki kulalamika, hatutaki kuwalaumu wao kila siku. Sisi tunataka tuwasifie kila siku kwa mazuri wanayofanya, na sisi tufurahi kwa kile ambacho kikosi chetu kinafanya.
Yes, Adesren
Haya.
okay. Adesren ameonekana kuwa kipaumbele kwa mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Ukiwamo wewe kinara, umekuwa ukifanya kampeni kubwa sana kuhakikisha kwamba Adesren mnamuona tena ndani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi. Ni kipi hasa ambacho mmekimisi kutoka kwake?
Kwanza Adel ni kocha ambaye tulikuwa tunamuona uwanjani, tulikuwa tunaona kazi aliyokuwa anafanya kwenye kikosi. Alikuwa anafanya kazi nzuri na kipindi chake tulikuwa hatuoni vitu kama hivi vinatokea. Inawezekana viongozi wetu wanajua kwa nini walimwacha, kwa sababu sisi hatujui sababu ni nini ya kufanywa yeye kuachwa. Ndio maana kuna wakati tunaomba wamrudishe, lakini nafikiri inashindikana kumrudisha kwa sababu wao wanajua kitu gani alichokifanya na labda makosa aliyofanya au labda maybe sijui mapungufu gani alionayo ambayo inawafanya wao wasimrudishe. Tunamtamani Adel kwa sababu wote tuliona kitu ambacho anakifanya, alikuwa anafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kama viongozi wanaona basi Adel anafaa, au kama hakuna binadamu anayekosea asiyekosea na hakuna binadamu ambaye hajakamilika. Kama ni issue ya kibinadamu ya kawaida basi wamsamehe arudi. Kama kuna issue nyingine maybe labda ya kiufundi ambayo ni ngumu, it's okay, ila watuletee basi ambaye anatufaa.
Hizi stories zinazoendelea kwamba na tajiri ameiacha timu ndio inachangia ama inachagiza Simba kuyumba kwenye msimamo wa ligi kuu.
Hatuna uhakika kwa sababu hiyo taarifa haijatoka, hatujaiona kama bosi ameweza kuiacha timu. Hiyo taarifa hatuna na sisi hatuwezi kuizungumzia moja kwa moja. Tunajua kwamba yeye ni bosi na yeye ni ndo mwekezaji wetu na yeye ni rais wa heshima wa klabu yetu. In case kama kuna mapungufu na kuna vitu ambavyo haviko sawa, tunataka kumuona aje front, aje atuweke mashabiki tuwe sawa, na dirisha dogo linakuja, tunahitaji mabadiliko makubwa. Kuna wachezaji ambao Simba hawafai hata kukaa benchi kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike, na sisi tunasema kwa kweli tunaumia kwa sababu unamwona mchezaji anakuja uwanjani, anaingia uwanjani, hakuna chochote anachofanya. Kila siku utabaki kutafuta lawama kwa mashabiki. Mashabiki wataendelea kulaumu. Sisi hatutaki tufikie kama vile watani zetu wanaofanya, wanalaumu, wanatukana, wanaongea ovyo. Sisi hatutaki tufikie pale. Sisi tunataka tuone mabadiliko yanafanyika, na tukiona mabadiliko hayaji ndio tunayadai kwa nguvu kama hivi. Tunahitaji mabadiliko. Mwisho wa siku tutaanza kulaumiana, mwisho wa siku tutaanza kunyoshiana vidole mmoja mmoja. Kwa hiyo imefikia wakati sasa mimi kama Aggy, kuna wakati sijai kulaumu wala kutoka hadharani na kusema chochote, lakini kuna sasa inabidi, kwa sababu hata mashabiki wanaotuamini sisi kama mashabiki wenzao tunasimama pale, wanakuwa watuamini tena, wanaona kama sisi ndo tunaungana na hao viongozi wetu kufanya vitu hivi.
Ni maeneo gani ya usajili mnahisi yanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu?
Tunamuomba Mo. Simba inatakiwa iwe na kikosi kipana. Kile kikosi kipana cha msimu uliopita, msimu ule mwingine, miaka minne hatuna sasa hivi. Ndio maana tunakwambia wakiwepo wachezaji 11 uwanjani wanaocheza nje, hakuna wachezaji wanaokuja kubadili mchezo. Umenielewa? Hivyo vitu vipo vinatokea. Na hatutaki tufike mbali zaidi kulalamika. Kwa hiyo nafikiri hata wao wanaona usajili wa msimu ulivyokuwa. Kuna wachezaji wamesajiliwa Simba, hatujaona mpaka sasa hivi vitu ambavyo wamefanya. Hawajafanya chochote kwenye klabu yetu. Wapo waliosajiliwa na hatuwaoni, na tulisajili, tuliwasifia, tukawapokea, na sisi tukiwepo mashabiki tuliwapokea kwa nguvu kubwa, lakini hatujaona kitu ambacho wamekuja kufanya kwenye Simba. Kwa hiyo tunaomba zile nafasi ambazo kama kuna wachezaji ambao hawawezi kuendelea kuipambania klabu yetu, wakae pembeni, dirisha dogo, watuletee wachezaji. Kwa hiyo tuna mawanda mapana kabisa ya kuwaleta wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna mapungufu makubwa, kuna wachezaji ambao walipaswa kutusaidia lakini hatuoni vitu wanavyofanya. Basi nafikiri dirisha dogo ni wakati wa kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Hasa nimzungumzie Mo, nimwambie sisi wana Simba tunampenda na yeye anaipenda Simba. Simba ni klabu yake, klabu ya utotoni. Basi tunamwomba aendelee kuipambania klabu yetu ili na sisi mashabiki tuendelee kufurahi, tuache kuumia, tuache kulalamika, kwa sababu unakuta tunahangaika na Simba yetu tunaipenda, japo mtu mwingine anakuja anaweza akaja kukuambia kwani uliombwa kufanyia hivyo? Ya, hatujaombwa, lakini mimi ni mwanachama wa Simba na na kadi ya Simba. Kwa hiyo inapofikia vitu kama hivi tunaviona hatupendezwi navyo, na tunaomba tufanyie mabadiliko makubwa na angalau sisi tuifurahie Simba yetu, tuone Simba yetu inafanya vizuri.
Aggy, tuseme asante kwa timu yako.
Asante sana.